Katika mkoa wa Arusha. Wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali ya Waso iliyopo katika mji wa Loliondo wilayani Ngorongoro wameiomba serikali iwasaidie kupata chakula baada ya hospitali hiyo kushindwa kumudu kuwapatia huduma ya chakula kama ilivyokuwa hapo awali. Kusitishwa kwa huduma ya chakula katika hospitali hiyo iliyo umbali wa kilomita 370 kutoka mji wa Arusha kunatajwa kuzorotesha afya za wagonjwa ambao wanalazimika kupatiwa uji pekee. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi ana ripoti zaidi.
Kwa hiyo tunataka serikali atusaidie dawa na chakula.
Baadhi ya wagonjwa wakiwemo Daudi Balomo na Nodikishi Shekuti wamesema tatizo la ukosefu wa chakula kwa wagonjwa limekuwa likiwaathiri kwa kuzingatia aina ya dawa ambazo baadhi yao wanatumia, huku wakiomba serikali wasaidie chakula hususan akina mama wajawazito na watoto.
Shida hivi sasa, nakuta mtu analeta mgonjwa na anapoleta mgonjwa hana namna ya kutoka. Sasa kupatikanaji wake mpaka umpate mtu ambao unajuana naye unamwagiza chakula.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya watoto katika hospitali hiyo Daktari Filipina Hongoa amesema kuwa amekuwa akipata changamoto ya kuwapatia wagonjwa dawa ilhali hawapati mlo kamili, tatizo linalotokana na kusitishwa kwa fedha za ruzuku kutoka serikalini.
Hospitali hawatumii chakula sasa hivi, wanapata uji tu asubuhi. Kwa hiyo wagonjwa wanahangaika kwenda kujitafutia chakula, na hii ni changamoto kwa sababu wagonjwa wengine wanatumia dawa kali, kwa mfano kama wale wanaotumia dawa za TB na nini, bila chakula kwa kweli inakuwa ni shida.
Katika ziara yake ya ghafla kwenye hospitali ya Waso Loliondo, mkuu wa mkoa wa Arusha Daudi Ntibenda amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro kushirikiana naye kuomba chakula cha msaada kutoka serikalini mapema iwezekanavyo ili kutatua changamoto.
Nimeambiwa kuhusu wagonjwa kunywa uji ndio imetoka. Mtu atoke Ngorongoro kule. Sasa kama Ngorongoro hifadhi singekuwa na hospitali kule, mtu anatoka Ngorongoro anakuja kulazwa hapa. Hicho chakula kingetokaje Ngorongoro kuleta? Singekuwa shida. Hilo nimelichukua, lakini bado mtu wa utawala mtakiwa kulifuatilia kwa karibu sana.
Ngorongoro, moja ya wilaya zilizo pembezoni mwa nchi, asilimia kubwa ya wakazi wake ni wafugaji wa jamii ya Kimaasai, na tatizo la njaa linatajwa kukabili jamii hiyo ambayo kwa asilimia kubwa ni wafugaji, huku eneo la mamlaka ya Ngorongoro likipigwa marufuku kwa shughuli za kilimo kutokana na sababu za kiuhifadhi. Ramadhan Mvungi, Star TV, Loliondo,